Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaykum salam wa
Wa alaikum assalam wa
Inshallah
rahmatullahi wa
rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
tubtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila.
Amin, amin, amin ya rabbil alamin.
barakatuh.
Bila shaka tumeenda katika vipindi zaidi ya viwili au vitatu au vinne kuhusu swala zima la ndoa.
Naam.
Sijui kwa nini ndoa, Sheikh Saud Hashim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Taban Allah subhanahu wa ta'ala katika hikma za dini ni kuhifadhi ubinadamu.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala anataka sisi tuishi binadamu kama ni binadamu na tujitofautishe na wanyama au viumbe vingine.
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
Subhanallah, subhanallah.
Sasa
Na yeye katufadhilisha sisi kuliko nini.
naam, walaqad
Naam, naam.
Naam.
karramna bani Adam,
Bani Adam, naam.
Naam.
tumewakirimu bani Adam.
Naam.
Naam, naam, naam.
Na swala hili kuna majibu ya wanasema ya kifikhi, ya kifikri, lakini nataka kulijibu kwa mazingira yetu tunaoishi sasa hivi.
Naam. Safi kabisa Sheikh.
Sasa hivi kuna vitu vingi ambayo vinawacha vijana na wasichana waishi katika fikra za mambo ya shahawati.
Subhanallah ta'ala.
Unaona?
Naam, naam, naam.
Na Allah subhanahu wa ta'ala kajua binadamu, mwanaume anataka mwanamke na mwanamke anataka mwanaume.
Naam. Kama ni maumbile asili, naam, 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 naam.
Maumbile asili, naam, ni fitra
Kabisa.
Naam.
ya binadamu na hata viumbe vingine hakadha.
Naam. Hapa Sheikh Saud anakusudia kwamba atakuwa ana nguvu ya matamanio ya mali, ana nguvu ya matamanio ya shahwa au matamanio ya kushibisha haja za mwili wake mwenyewe.
Naam, naam, bila shaka yote.
Naam, naam.
Sasa tukitizama sasa hivi vijana wengine wanatupigia simu au wanakupigia wewe au mtu yote ambao namdhania khairi, na inshallah tuwe katika ahli alkhair.
Naam Sheikh. Naam.
Amin,
Amin, amin, amin.
Amin.
amin ya rabbil.
Atakupigia simu atakwambia ya akhi, mimi nampenda msichana na kadha kadha, au msichana atakupigia mimi nampenda vulana. Naambia kweli sawa, hii ni nature au ni tabia au asili ya binadamu, tunapenda.
Ndio.
Lakini sasa ikiwa mapenzi ya kweli yaishie kwa ndoa, wala tusifungue mlango wa shetani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alivyokataza uzinifu alisema wala taqrabu zina,
Naam. Naam. Kweli. Naam.
Allahu akbar.
Allah, wala msikurubie uzinzi.
wala yani usifanye kitendo chochote ambacho kitaweza kukuvuta ukafikia katika zina.
Na ndio maana katika hadithi nakumbuka Sheikh Saud kama utani kama itatupa nguvu katika hili, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam,
Na alayhi salatu wassalam,
Sallallahu alaihi wasallam.
al-ainani tazniyani wa zinahuma an-nadhar,
an-nadhar. Na
Allah.
hadi mwisho wa hadithi. Mikono inazini, zina yake ni
Subhanallah, subhanallah.
na
hadi inafika mtu kutenda kile kitendo. Naam Sheikh Saud.
na sasa hapa sisi tunaambia vijana na wasichana, tunaambia Allah subhanahu wa ta'ala kafungua milango ya halali, mlango wa halali upo, na kadhalika tunahusia kina baba kina mama kuwa leo ukimkataza kijana kuoa sehemu aliyopenda au msichana sehemu aliyopapenda, kuolewa na mtu aliyompenda, mara nyingi tunafungua milango ya shetani, tunawafungulia milango.
Naam. Kweli. Allah. Kabisa kabisa.
Naam, sio maana yake ataokuja tu umwozeshe wala aliokuja aozeshwe, la.
Naam.
Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katupa
Sallallahu alaihi.
Kaweka maana.
sharti, idha ataakum man tardawna dinahu wa khuluquhu.
Naam.
Na hapo ukitizama dini maana yake mtu akusali, khuluquhu maana yake ni
Mwenendo au tabia.
Tabia, tabia.
tabia zake, tabia
Naam, naam,
Naam.
zake.
naam, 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 naam.
Kwa sababu wewe ukiwa mzazi utatizama maslaha mtoto wako ikiwa wa kiume au wa kike. Sasa ndoa imekuja kudhibiti matamanio yaliyokuwa katika nafsi yetu kwa njia ambayo inamridhia Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Bila shaka Sheikh Saud, naona kama yani hata vizazi ambavyo vinavyozaliwa vinakuwa vinajua familia. Leo tunapata mitihani ya kwamba mtoto anazaliwa hajui amechumwa kutoka katika mti gani.
Bila shaka
Subhanallah.
na yani maajabu ya maajabu, kuta rais wa nchi ya Kieurope anakuja kusema Islamu ina matatizo na hali katika nchi yake yeye kule ndio watoto hawajui baba zao, kuna kuoana wanaume kwa wanaume.
La ilaha illallah. Na mwanamke mmoja Sheikh Khalfan Al-Alawi kaulizwa hospitalini
Na
Naam.
baada ya kujifungua, akaulizwa huyu mtoto ni nani, umpa jina lake?
Naam. Naam.
Akasema jina. Baba yake nani?
Naam.
Akasema sijui kwa sababu sikumbuki idadi ya wale ambao walio lala na mimi mpaka nimpe jina la baba wa nani.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Hivyo hatuoni kama wanaishi kama ni kinyama. Sheikh Muhammad, Sheikh Khalfan Al-Alawi.
Subhanallah. Nitasema jambo na nahisi li jambo ni adhim, na Allah tupe ikhlas kwenye amali zetu, ajalie muhadhara huu wa sababu hidayat anfusina wa hidayat an-nasi jamia fi mashariq al-ardh wa magharibiha.
Naam. Amin. Allah.
Mimi kidogo maneno alisema Sheikh Saud na yapamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ninarai kwenye mazungumzo aliyosema.
Naam.
Sahih, mtoto asilazimishwe ikawa mwanamme au mwanamke, lakini turejee nyuma, najiambia mimi na umma bikamiliha, baba na mama hawakutakii shari, wanakutakia kheri.
Naam. Ndio. Naam. Kabisa.
Ndio.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, sifikirii duniani kama baba tamtakia shari mtoto wake mwanamme ama mtoto wake mwanamke. Kwa hivyo tunajiambia sisi na umma bikamiliha, tuwasikilize wazee wetu wanapokujia leo.
Allah.
Mtoto baba anamwambia mtoto wa kike, mwanangu, mkubali huyu mume, huyu mume ninamjua mimi, kubali yeye bihakika kama atasikiliza maneno ya baba yake, basi kayasikiliza maneno ya Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndio, ndio. Hapa Sheikh Khalfan Al-Alawi, samahani, mimi kidogo nataka nilipambe pia kama unavyosema kama nakulipamba.
Naam, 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 naam,
Baadhi ya wazazi Sheikh Saud, Sheikh Muhammad bin Saidi, katika hilo hilo, katika wakati huo huo wa kumpendekeza mtoto aolewe na fulani, lazima pia nahisi patazamwe huyu anayelazimishwa
naam,
Bila naam.
amuoe, maadili yake,
naam,
Naam, naam, naam.
tabia yake. Kuna baadhi ya wazazi na hao wapo, lazima wazungumzwe na
naam,
Wanakuwa na lengo la
waelekezwe.
naam,
dunia
Ana lengo la dunia, labda kijana ana pesa na pesa ndiyo lengo lake na sio tabia zake.
naam, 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 naam,
Huenda akhlaqi akawa hana, tabia hana, lakini yeye anaona kwamba nitapata chochote pale, mtoto wangu atatajirika.
naam, naam.
Je, utajiri ni utajiri wa dini, utajiri wa kukinai au utajiri wa mali, Sheikh?
Yote unayozungumza hayo ni hakika Sheikh Rashid, na sote tunazungumza, lakini sisi sasa hivi tuwe na husnu dhann upande wa dini kwamba baba na mama wanamtakia kheri ule mtoto.
Naam.
Mimi sasa hivi ninakuja kwenye point aliyosema kipenzi chetu Sheikh Saud Hashmi kwamba tumwachilie ule mtoto anompenda vizuri vizuri, lakini kama mimi rai yangu, baba yako na mama yako akakuchagulia mtu, madamu yule mtu mwanamme alhamdulillah rabbil alamin anatizamika, au yule mtoto mwanamke anatizamika, basi wewe create kwenye kalbi yako kumpenda yule, kwa sababu wazee wako wanakutakia kheri.
Ndio. Naam. Naam.
Utakwenda kuolewa na mume au utakwenda kuoa mke kwenye nyumba adhaban shadidan.
La ilaha illallah.
Baada ya muda mdogo unamwambia babako na mamako, yule mume simtaki au yule mke simtaki.
La, hapo mmeshazaa watoto waanze kuathirika mara kwa baba mara kwa mama.
Wana
Subhanallah.
Na qisas nyingi zimetokezea, qisas nyingi.
Ndio, ndio, ndio. Sheikh Muhammad Al-Busaidi, nafikiri labda kuzuia ndoa pasina kuwa na sababu maalum ambazo zinajulikana ni sababu ya majanga na maafa mengi katika jamii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma dhaharat alfahishata fi qaumin illa ibtulu bil asqami wal awja' allati lam takun fi aslafihim, hautadhihirika uchafu wa uzinzi katika kaumu fulani kwa watu fulani wazi wazi na watu wao wakaunyamazia.
Allahumma salli wa sallam. Naam.
Ndio maana nazungumzia swala zima la ndoa na kudhibiti au matamanio haya kuyaweka sawa sawa na kwenda sambamba na amri za Allah.
Naam.
Itapokuwa zinaa au watapokuwa wazazi wenyewe wanazuia swala zima la ndoa, je, hili haliendi kinyume na hadithi hii ya Bwana Mtume na kwamba tukiona kuna aujaa, kuna asqam na mitihani mbalimbali katika dunia, sababu mojawapo na ni kubwa sana ni kuzuia ndoa za halali?
Naam. Taban anakuwa mtu anakwenda kinyume na ile, bal ni hadithi ya Mtume
Naam.
na fitra
na fitra, bal vile vile na maamrisho ya Qur'ani Subhanahu wa Ta'ala vile vile.
Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo ni muhimu sana tuzingatie yale maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume kaja kutarjum, kuipambanua Qur'ani,
Allahu Akbar.
namna gani tufuate maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo na kwa maneno yake.
Kwa vitendo. Naam, naam. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo ni muhimu sana kufuata zile nyenezo za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yake,
sana.
Naam.
ili tupate kuongoka na kuendelea katika maisha haya ya kibinadamu iwe katika njia zilizokuwa zimenyoka, na tukifana hivyo, tukifanza hivyo, basi tunakuwa hatuna kabisa mashakil wala hakuna kwenda kinyume, na itakuwa maisha yetu ya kiraha, bal tunafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Naam. Naam. Naam.
Sallallahu alaihi wasallam.
tumo katika thawabu na katika neema, katika raha kabisa kabisa.
Katika raha. Hakuna kama Uislamu shekhe, hakuna kama Uislamu.
Naam,
Naam, naam, naam. Sheikh Saul Hashim, samahani, labda naunganisha.
No. Na mimi nilikuwa nataka kuunganisha hapa hapa sasa,
Naam. Super glue yako naona kali zaidi.
kwa sababu hiyo hadithi uliyoisema sasa hivi, tukichelewesha ndoa, tukizuia ndoa, vijana siku hizi pump nyingi za kuacha waende katika haramu, wanasafiri, wanafanya mambo mengi, hata akija kaoa kachelewa, kaishaleta maradhi kwake.
Naam, naam. Allahu akbar. Subhanallah ta'ala. Naam. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Na hiyo sio kesi moja wala mbili wala tatu.
Na bal binti mmoja kanipigia simu mwenyewe, nimesikia kwa masikio yangu haya shekhe.
No.
Hapa tunazungumzia swala kwamba hata vijana wako mbali kidogo na maadili ya Kiislamu.
Naam.
Yani wao paka imefika baadhi ya madhambi yalivyokuwa yameenea katika jamii nyingi, na baadhi ya makosa ya kisheria yameenea mpaka yamekuwa ni mambo ya kawaida, mpaka ananipigia simu huyu binti na kuniambia, shekhe, wenzangu marafiki zangu wameniambia ni kawaida kabisa kuolewa na mlevi, kwani waume zetu sisi wote walevi.
Naam. Naam.
Kitu gani mara pili Sheikh Rashid?
Anasema ni kawaida shekhe, nimekuja kuuliza, nimeambiwa na shoga zangu rafiki zangu kwamba kuolewa na mlevi ni kawaida kwa sababu waume zetu sote sisi wanakunywa.
La hawla wala quwwata, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata
Sasa hivi shekhe, unazungumzia ikiwa naunganisha na hayo uliyosema.
Naam, la la, hiyo taban, ukizungumzia ulevi kwanza au mambo ya drugs, hakuna nyumba itaishi kwa raha wala utulivu
illa billah.
Kabisa kabisa.
ikiwa baba mtu au mwenye nyumba ndio vitendo vyake hivyo. Takupa mimi kisa. Mmoja katika ahli yangu alienda kumtembelea rafiki yake mmoja, na huyu rafiki yake lilasafi ni mtu wa kunywa pombe nini.
Naam. Subhanallah. Nasallallahu lana wa lahum.
Sasa mtoto wa kike binti ambayo miaka 14 alivyokuja huyu mtu kugonga mlango, akatoka yule nani binti anaambia, ami pole pole, baba kalewa kalala.
No, subhanallah,
Nasallallahu.
Sasa we fikiria ikiwa nyumba ndio msingi wake hiyo,
subhanallah, subhanallah.
Subhanallah ta'ala.
ikiwa baba mtu mlevi, naam, mbali ya mambo ya talaka yanayotokea bila mpango yote, alafu nakuja kuambia nilikuwa nimelewa.
Naam. La ilaha illallah.
Ehe, sasa nani kwanza aliyokuwa na hii? Taban masala labda vizuri kuizungumzia.
Naam.
Watu wengi atakwambia mimi nimetoa talaka eti nilikuwa nimelewa. Sasa baadhi ya ulama wanajaribu ile yani ile ndoa isivunjike, kuiprotect.
We protect ile ndoa.
Watasema wewe ulikuwa je, umefikia hadi ya kuwa haujui ntende na nani na kadha.
Kuiendeleza. Na
Lakini mimi nawauliza mara nyingi, naambia hivi, huyu mtu akigonga, je, polisi itasema basi tutakusamehe kwa sababu ulikuwa umelewa au kaua?
ulikuwa
Wataambia tunakusamehe ajili ya nani?
na
Yani kwa kweli sio maradhi tu ya kuzungumzia matokeo ya pombe, bal AIDS, bal nini wanaita ukimwi kwa Kiswahili, bal yani maradhi mengine ambayo yanajulikana yanahusiana na
na ukimwi. Naam. Naam.
yanatokana kijinsia gono.
Gonorea, tunazungumzia hapa maradhi ambukizi yanayopitia katika njia ya kuingilia maingiliano.
ndio
Na Sheikh Rashid, mimi nastajabu sana huyo mwanamke aliyosema kuwa haidhuru kuolewa na mlevi.
Shekhe, naam, tafadhali Sheikh. Mlevi. Subhanallah ta'ala.
Nakumbuka tulipokuwa kazini, kuna msichana mmoja tukifanya kazi naye, alikuwa daiman namsikitikia, na siku nyingine haji kazini kwa sababu mumeo alikuwa mlevi.
Naam. Ndio. Maskini. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah.
Anakuja kavimba uso, kapigwa nini, kapigwa humu, kapigwa hapo, unazihisi hasa
La hawla, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
ana raha gani
Hakuna
la hawla
mwanamke
raha, hakuna
wala quwwata illa billah.
kukaa na mtu mlevi kama hivyo?
raha. Bal wanawake wangapi kazi zao yani Allah kukirimuni, kazi zao ni kusafisha uchafu wa ulevi ambao wanaokuja nao kila leo.
Na amin, amin.
Mwanamume mara akafanya haja kubwa pale, mara akakojoa mlangoni, mara amchukue katupa na rafiki zake mlangoni,
Subhanallah.
na
abebwe wa kubebwa, muingize peke yake, amvute ndani masaa 12 masaa 1 ya usiku.
na
Hivi hali hii Sheikh Khalfan Al-Adawi ni ndoa aliyoitaka Allah au ni kinyume kabisa na sheria?
Kwanza tunasema la haula wala quwwata illa billah, na najipa nasiha mimi na umma bikamiliha.
Billah.
Kwa nini mara nyingi yanatokezea mambo kama haya? Hii mada yetu hii iwe sababu ilaji dunia nzima,
Ya Rabbal
Amin.
hata waliokuwa si Waislamu.
Ya Rabb.
Amin.
Tunawaambia watoto wetu wa kike, sisi sote wanaume, na toka tulivyozaliwa mpaka sasa hivi tumeona mengi.
Sana sana sana.
Sheikh Muhammad, Sheikh Saudi, wewe, mimi, kila mambo. Kwanza tunawapelekea message watoto wa kike, ya wanawake, banati zetu, khuwati zetu, khalati zetu, watu wazima na wadogo.
Mabanati zetu.
Anapokujieni mwanamme akawa anakuambia mashallah, uso wako nur.
Naam.
Huyu ni binadamu, lakini vitendo vyake vya shetani.
Subhanallah ta'ala.
Imehusu nini wewe kuja kukwambia maneno hayo mtoto wa kike wewe?
Naam.
Anayo heshima huyu mtoto mwanamme? Ya akhi, mashallah, nimeipenda nguo yako. Na yule mwanamke anamjia mashaitani, si shetani mmoja, mashaitani.
Subhanallah ta'ala.
Anaambia tizama anavyokupamba huyu mwanamme, huyu ndo the right person, huyu ndo mwanamme barabara.
Allah. Naam.
Baada ya siku mbili tatu, yule mwanamme anamwambia ya akhi, basi ungekuja kwenye kahawa na mimi. Tunawaambia watoto wa kike tusiurefushe maneno haya. Mwanamme yoyote akawa nakutaka kilillahi taala, anaujua mlango gani wa kwenda.
Nipe mkono wako Sheikh Khalfan. Naam.
Atakuja kugonga mlango wa baba na mama, ama telefonat na mesejat hizi balaa. Hata ukamwona shekha na ndevu mpaka chini.
Allahu akbar.
Mimi daima ninawaambia watu wasiseme mtu shekhe fulani kafanya jambo fulani, huyo si shekhe. Shekhe hawezi kufanya hivyo.
Hana ushekhi.
Simahum fi wujuhi min athari sujud, hata samahati Sheikh Ahmed bin Hamid bin Suleiman Al-Khalili, Allah mpe kheri dunia wa kheri al-akhirah, yeye na maulama wote wanasema nini? Ay tudhhir sifati tayyiba fi hayat hadha al-insan, zinatoka sifati tayyiba, sifati sidq, sifati al-amana, wa kullu lilmu'minina yaghuddu min absarihim.
Allah.
Mwanamme leo anakwenda kumwambia mtoto wa kike hivyo na mtoto wa kike bomba.
La ilaha illa Allah.
La, wajue watoto wa kike wakafanywa mambo kama hayo, hao si mtoto kiume.
La.
Akataka kuihifadhi ndoa yake duniani na akhera, ndo yale narejea tena nyuma. Mimi ninakwambia narejea tena, hakuna kitu kama baba na mama.
Allah.
Naam, hakika uliyosema wewe, baadhi ya baba wapo, lakini qalil walokuwa wanawatakia watoto wao shari au dunia.
Yapo. Qalil, naam. Ndio.
Mtizame, nisameheni kidogo, mfano wakati mwingine baba mtundu, mimi sipendi kutumia neno hili, mtundu anafanya maasi, au mama mtundu, lakini nakwambia hataki yule baba mtu mtoto wake kuyafanya yale.
Naam.
Baba mtu analewa, anavuta sigareti, lakini hataki mtoto wake afanye, anajua kama baya, lakini kutokana na wewe unayafanya hayo, basi mtoto anaweza kutoka udogoni kwake akachukua kijiti.
Ndio, ndio. Kipisi. Naam.
Kijiti, maana hawezi kuchukua sigareti, anamwona babake anavuta ile sigareti, au sio?
Ndio.
Basi mtoto miaka 4 anaweza kuchukua njukuti kijiti kile, naye anafanya kama vile,
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Kama sigareti ana
kama sigareti. Natizama, Allah tupe takwa na ikhlas watoto wetu na watoto wa umma bikamiliha. Mtizame baba Sheikh Muhammad, Sheikh Saud na sote, kila saa unasali sunna nyumbani, basi utamkuta mtoto, watu wanatizamia watu, basi utamkuta mtoto mdogo, mtoto wa Sheikh Saud mdogo atakuja na atakuwa anafanya kama na sujudu vile, anafanya acting yale anayoona yale.
Sasa khalas. Safi, naam, naam, naam. Na hapa ndio anaposema Sheikh Khalfan Al-Adawi, labda ukiwekea kwa Sheikh Muhammad Busaidi, mama au baba lazima, hii ni lazima, na hii si kama vile ni faridha juu yao, wamchagulie binti yao kijana atakayefaa kuwa mume na sio mwanaume,
Naam, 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 naam.
kabisa.
na vile vile wamchagulie binti kijana wao mke atakayekuwa anafaa kuwa mama wa kulea na sio mwanamke.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sio sharti kumuoa mwenye macho ya biluu, nywele refu, sijui mpaka wapi, sijui ana unene gani, sijui urefu gani, macho ya hili hivi.
Naam.
Mtume katika hadithi Sheikh Saud ametuchagulia mke gani? Tuambie Sheikh Saud.
Fadhfar bidhati dini
Taribat yada.
Taribat yadak, kama vile umefunga kazi Sheikh,
Allahu akbar.
mesha basi.
umefunga kazi.
Allahu akbar.
Ni vitu gani ambavyo anatakiwa avione kijana au mzazi kwa kijana anapokuja kuposa Sheikh Muhammad ili amkubali au amkatae?
Allahu akbar.
Akhlaq, dini, akhlaq, kwa sababu vile vile Mtume katuhusia man jaa tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu wa illa takun fasada fitna.
Dini yake. Aha. Naam. Naam. Aha. Fitna fadhaa. Naam.
Naam, fitnatun.
Sheikh, ni sehemu gani ambazo anatakiwa huyu mzazi aende amuulizie huyu kijana ili apate jibu, apate kumjua tafasil kamila anhu au anha.
Mbali ya wazazi, mimi kuna msichana alinipigia simu akanambia nimekuja kuposwa na fulani, lakini nataka huyu kujua huyu kijana anasali alfajr msikitini au asali.
Aha. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah.
Nikamwambia nipe jina, akanipa jina na toka wapi, sehemu fulani.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Nikaenda nikamuulizia kule,
Aha.
nikaambiwa jamaa anakuja alfajr.
Allahu akbar.
Nikamwambia kwa nini anasema kwa sababu akija akiwa tasali alfajr jamaa, manake sala zote atazisali.
Na kailiweza lile zito mepesi atamshinda.
Allahu akbar. Na haya watu wanaona sasa hivi mbele yetu, Sheikh Saudi kajua yeye kuulizwa jambo hili, sio
Hawezi kuwa. Kwa hivyo jibu
Allah, live hizi tunaziita story fresh, sio frozen.
maana yake story za barabarani. Allah, barakallah fiki ya akhi, barakallah. Na.
sasa hapo na kujibu swala lako,
Barakallah.
Naam Sheikh.
sehemu ya kumuulizia mtu ni msikitini.
Allahu akbar, mkono wako Sheikh.
Then sehemu ya kumuulizia ni wapi anafanya kazi na anatembea na nani basi.
Naam. Allah, as-sahib sahib.
Sahib.
Tuendeni katika mapumziko, turudi baada kidogo inshallah. Sawa, jazakallah khair.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira. Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima.
Tumerudi kwa heshima na taadhima Sheikh wangu, asalamu alaykum tena.
Wa alaykum salam wa
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa
Narudia kusema tena,
rahmatullahi wa barakatuh.
barakatuh.
tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila.
Allahumma amin.
Sema amin.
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 Amin,
Na sisi
Allahumma amin.
amin, amin.
Allahumma amin.
kabla hujasema kitu Sheikh Rashid, tunaona raha kwa sababu tunazungumza kitu ndoa, na ndoa ni kitu adhim, litaskunu ilaiha, raha kwenye kalbi zetu inshallah.
Naam. Allahu akbar. Sana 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 sana. Unamwambia nini Sheikh Khalfan anayesema nioe aniendeshe?
Allahu akbar. Tuoe tubusiane, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam wacha
Naam. Naam.
Allahumma salli wa sallam.
kwa mke wake tu, hata Fatma radhiyallahu anha anasema hajaja baba yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Naam. Sallallahu
Allahumma salli wa sallam.
isipokuwa ananibusu.
alayhi wasallam. Allahu akbar.
Basi tunaipa message sisi na umma bikamiliha kwamba tunapokwenda kwenye majumba zetu, ya akhi, mbusu mke wako habibti, na yeye mwache kubusu.
Naam. Naam.
Mnapokuwa mnabusiana yanakuwa neema zinazidi, na wanajua umani nzima na dunia nzima. Nazungumza kwa heshima na adab, sikae kufanya tamthili hapa mimi.
Naam.
Wapate kujua watu wanabusiana. Rasul alikuwa hambusu Sayyida Aisha.
Alikuwa akimbusu, naam.
Taban, taban.
Basi haya mambo haya Sheikh Rashid, najua kuna message nzuri nataka.
Alikuwa akimbusu tena hata akiwa katika hali nyingine tofauti.
Naam, na sio hivyo Sheikh Rashid, tutamwachilia Sheikh Muhammad, maana kuna message nzuri nataka kuizungumza sasa hivi biidhnillah kipenzi chetu.
Naam.
Bal mambo haya tunawaua mashaitani kwenye nyumba.
Naam.
We kila ukaja Sheikh Saudi kaka anacheka na wake zake, Sheikh Muhammad anacheka, unacheka, shetani anapata fursa,
Amna.
Hapana.
anatafuta uchochoro kukimbia. Leta vitu.
Naam Sheikh Mohamed. Tukusikia Sheikh Mohamed.
Na
Bal mimi nataka kurejea nyuma kidogo katika kipindi kilichopita.
na na
Labda unazungumzia sehemu ya kwanza kipindi hichi. Naam, naam.
na
Naam, alipokuwa Sheikh Khalfan akizungumza kuhusu habari ya mwanamme Kukaa akampigia simu mwanamke, mafahamu, na kumsifu hivi na kusifu hizi, mafahamu, kwa zote watu
Naam. Naam, naam. Kwa lugha nyingine shekhe, ili watu wawe bayana, wawe wazi, anamtongoza.
aiwa,
Anamfanyia urogi.
Naam.
na hizi zote kwa upande wa mwanamme na mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Allah.
anatuhadhirisha kutuambia kwa kuwa ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan,
Msifate nyayo za shetani enyi mlioamini.
aiwa, kwa sababu inna shaitana lakum aduwwun mubin.
Naam. La ilaha, hakika shetani ni adui aliye wazi kabisa.
Na hizi ndio njia alizokuwa anazifuata shaitani.
Unajua katika njia hizi Sheikh wangu mpendwa Sheikh Muhammad Saidi wanasema salamun fakalamun, alafu nini Sheikh Saud?
Naam, naam,
Famawidun.
Famaw'idun faliqa.
famawidun faliqa'u,
Ilikuwa salamu alaikum kwa kulainisha sauti, alafu ikawa mazungumzo, baada ya mazungumzo
aiwa,
Subhanallah.
tukutane, alafu ikafika hadi katika al-mahdhur.
Sasa hapa kuhakikisha haya maneno nimejaribu kusuluhisha baina ya mume na mke.
Naam, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baina
Unajua mwanamke kitu kile kumathar nini, anasema mimi nikiwa kazini kuna watu, nikiwa nipo katika sehemu ya kufanya kazi na watu ambao anakuambia cute, umeona, wanaanza kumsifu mavazi mazuri na nini na hivi.
Watu cute cute vile. Na Allahu akbar, Allah
Nini maana yake cute?
Umeona cute yani ni mtu smart smart, leo umevaa vizuri, leo kadha wa kadha,
cute, yani smart smart, yani ameendelea, safi
Haya basi.
na hali wanajua ni mke wa mtu, umeona,
safi. Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
A'udhu billahi minash shaitan.
mpaka ikafikia kuwa mwanamke alikosea njia na ikatokea tu nani, na kesi ingine ambayo ilianza tu sabah alkhair, messages zinamwijia mwanamke.
la ilaha illallah. Sasa hawa Sheikh Saud, watu wa aina hii au sampuli hii unapozungumzia, utamkuta nyumbani kwake mwanamke wake amehilikika kwa uchafu wa ulimi, lakini huku kazini huku yule mwenzake kazini, maanake ni mwanamke,
Naam, ndio Na tena sio na kaolewa bado.
akaolewa, akitoa chafya tu nikupe tisho huko bala hapa nikuletee tisho kule, anamhilikisha mke wake.
Ndio kweli.
Na mimi nasema hapa Sheikh Saud, samahani, ya kwamba mtu ukweli wake upo nyumbani, sio kazini. Kila mmoja alizingatie.
Na ndio maana yani samahat Sheikh, Mwenyezi Mungu amhifadhi Ahmed bin Hamad al-Khalili alikuwa akiulizwa kuhusu mwanamke kufanya kazi katika sehemu ya mchanganyiko na wanaume, yani ikhtilat, yani akasema ikibidi yani lazima awe tena mwanamke mwanaume kazini, yani awe action ya kiume kazini, manake sauti isije ya kama tuliwahi kutoa mhadhara watu wakacheka sana, nikaambia lakini ndio ukweli.
Amin. Amin. Ikhtilat, naam. Naam. Aha. Naam. Ya kike.
Nikaambia kwa nini mwanamke nyumbani akiongea na mume wake anaongea kijeshi na akiwa kazini anaongea kama kipaka miau.
Naam.
Sasa hajui hapa umeona, hajui hapo ndio kaisha fungua mlango,
Sabah alkhair. Naam. La ilaha illa
mlango wa shetani
shetani kaisha ingia pale.
Allah. La ilaha illa Allah.
Ndio maana anasema samahat Sheikh, awe kama mwanaume, vitendo vyake kazini kama mwanaume, yani awe jasiri.
Naam. Sheikh Khalfan Adawi ana mfano mzuri pale alipokuwa akifanya kazi.
shadid.
Basi kuna mtoto tulikuwa tunafanya naye kazi sisi, basi nikamwambia mimi, yeye na wenzake watoto wa kike, na mimi ninapenda sana kutoa muhadhara kama hii, kwa sababu sio kama ninafanya acting sasa hivi, Allah ndo ananiona, basir sami' ya'lam li fi qalbi.
Naam. Ndio.
Ya akhi, ninawapenda sana watu wote duniani na ninawaonea huruma watoto wa kike wakawa wanafanyiwa urogi.
Naam. Naam.
Sisi Unguja kule ilikuwa kuna samaki aitwa sumbururu. Sheikh Muhammad anafahamu vizuri sana. Hao walikuwa unawavua kwa maloo bila chambo.
Allah.
Maloo yani ndoana nne zile unazifunga pamoja, basi utii chambo unapiga hivi tu. Sasa leo watoto wa kike wengine wanajiwa na watu walikuwa hawana maana, wanawaharatisha kisha na wanawavua bila ya chambo.
Allah.
Nini bila ya chambo? Yani bila ya dini. Mwenye dini atakujia na akhlaqi yake ilikuwa nzuri.
Subhanallah ta'ala. Ataenda kugonga mlango wa nyumba.
Naam, basi nawaambia watoto wa kike nilikuwa nafanya nao kazi na wanaume, nafanya maksudi na wanaume wako pale, na hizi nasiha najipa na mimi vile vile, lisije likaja kanichukua wimbi. Allah nusuru mimi na umma bikamilia.
Amin.
Nawaambia Nyinyi watoto wa kike mmeumbwa mkenda mbele za wanaume kama alivyosema Sheikh Saud, kuweni wanaume na wanawake.
Allahu akbar.
Basi wananiambia vipi? Mpaka na watoto nyumbani nawaambia maneno hayo mimi, na watoto wa kike nyumbani nawaambia maneno hayo.
Naam. Allah yahifadhi.
Naambia mkiwa mnatembea basi tembeni, mtoto wa kike kama jeshi vile kweli. Na hivi ndio inavyotakiwa, kwa sababu watoto wetu wa kiume sasa hivi hatusemi wote, lakini wengi wako macho yao wamefungua kama kashafu, kama dorubini.
Naam.
Basi huyu mtoto wa kike yeye akaitabaki hiyo, na naambia ukienda nyumbani mwili wako kwa mumeo fanya vovote vile biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah akatuamrisha vile.
Ndio.
Basi huyu mtoto wa kike Sheikh Muhammad mpaka hii leo, na iko siku tulikuwa tunasafiri mimi na wewe, maana sitaki nitaji pahala wapi na kila kitu, tukamuona na mwepesi wa kulia.
Naam.
Basi mpaka leo Sheikh Saud akawa anakwenda mpaka unaenjoy mwenyewe, unalihisi dume linatembea mbele za wanaume. Na hivi ndio alivyokuwa Nusaiba binti Ka'b, anasema Rasul sallallahu alaihi
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahumma salli wa sallam.
wasallam, wa Allahu alam hakadha, ara ruus al-kuffar tatir mithl tuyur, kwa upanga wa Nusaiba anaviona vichwa vya makafiri vinaruka juu kama ndege kwa upanga wa Nusaiba.
Allahu
Hivi ndio anatakiwa wanawake wawe,
Wakiwa nje,
wakiwa
wakawa nje au wakawa ndani, we barabara, wasiwapige waume zao.
sio ndani, tutakuwa katika balaa kubwa.
La, nyumbani we maua ya wardi.
Naam, naam.
Inshallah.
Masha Allah.
Sasa mambo yanakwenda vizuri, lakini Sheikh Saud Al-Hashimi tunapozungumzia kijana leo anakuja katika mitandao na mtandao ni upo karibu na kila mtu, ina maana anaweza kueneza fikra ikawa ameipandikiza kwa wengi ambao wanamfuatilia, au ikawa tayari ni kama fundisho endelevu.
Naam, naam,
Baada ya hapo ikawa watu wanafuata mwenendo wake yeye. Yeye anakuja kusema badala ya mimi kuoa
naam,
sasa hivi na mshahara namba kadha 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 kadha, huu mshahara nikaoa utagawanyika sehemu ngapi, hili na lile, nitabaki na nini mimi?
naam, naam,
Hii ni sababu msingi ya kukata mtu kuoa, Sheikh.
naam. Wallahi Mwenyezi Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Pili, Sheikh, taliongeza swali lipate kulishibisha kwa hoja na dalili. Je, kueneza barua kama hizi ni pahala pake au ni sahihi?
Sawa.
Naam.
Kwanza Mwenyezi Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Naam.
Allahu akbar.
Na tukizungumzia experience yoyote tuliyopitia mimi au Sheikh Muhammad au wewe nini, hatukusudii kujionesha, lakini tunazungumzia mfano uliotokea katika maisha yetu.
Mhm. Naam.
Mimi nilivyooa mke wangu wa kwanza nilikuwa sina kazi.
Mashallah taala. Mhm.
Sasa mpaka nakumbuka Mwenyezi Mungu amhifadhi mzee wangu,
Mashallah.
Amin.
ananiambia vipi tutaenda kwa watu wana heshima zao ukaoa na wewe hauna kazi?
Mhm.
Basi subhanallah, lilinitoka neno bitawfiq min Allah, nikamwambia Mwenyezi Mungu huwa Razzaq.
Allahu akbar.
Allah yughni Allah, naam, yughni Allah min fadli.
Aiwa, basi tukaenda, basi alivyosikia hivyo akasema sina neno lolote, twende. Tukaenda nikaposa.
Allahu akbar.
Hii nazungumzia bado sina kazi, wewe umeswala lako, mtu ana kazi na ana mshahara.
Anaka.
Ana mshahara mdogo.
Basi nilipooa mke wangu nikakaa muda hivi, subhanallah, ikanijia simu toka sehemu mbili.
Mashallah.
Sehemu moja ilikuwa sehemu si ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kufanya kazi, na sio hivyo, nilipigiwa simu ya kuambiwa wewe njoo kesho uanze, kwa
Naam. Mhm.
Allahu akbar.
Ya.
sababu kuna mtu aliongea na mwene ile sehemu moja kwa moja, akamwambia hivi hivi, akamwambia basi mwache kesho anze, na mshahara wake unaanza kadha, ulikuwa mshahara mkubwa.
Aha. Allah.
Siku ya pili baada ya kuoa,
Allah. Ah.
Baada ya muda hivi.
baada ya muda kidogo.
Lakini mimi nikamwambia hii sehemu sio katika, mimi sio watu wa kuwa sehemu, ilikuwa inahusiana na mambo ya riba.
Allahu akbar. Chumo la haramu.
Basi alhamdulillah, wakanambia samahani, mimi nimeamirishwa tu kukupigia simu. Nikamwambia la, hapo siji hapo.
Allahu akbar. Allah.
Alhamdulillah, nikakaa kidogo, ikaja simu sehemu ingine, nikaambiwa njoo ufanye mtihani.
Allah inna wa iyyakum Mhm.
Nikaenda nikafanya mtihani, tukapata, wakasema la, wewe bila shaka tunakuhitajia.
Mashallah.
Siku ya pili yake ikaja simu sehemu ambao niliofanya kazi, sehemu ya petroli, Ikanambia njoo kesho au kesho, wewe ndio panga siku gani unataka kuja kufanya interview.
Allah Allahu akbar.
Nikamwambia tawajeni kesho. Nikaenda, alhamdulillah, nikaishia kufanya miaka 21 katika ile kampuni.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa kukujibu hasa hilo swala lako, mimi niwahi kusafiri nchi ya yani mbali mbali, nikaona maisha pale watu wanadhiki, yani uchumi wanaopata kwa mwezi.
Naam Sheikh.
Unajua, mmoja aliniambia maneno siyasahau mpaka leo. Anasema, Saud, tukichukua karatasi tukasema chumvi ni riali kadha, pesa 100 kadha au shilingi kadha, na tukachukua wali, wallahi nakwambia tutakufa njaa, hatuna pesa za kututosha.
Naam.
Lakini njoo nyumbani unakuta kila kitu kipo, vipi hatujui.
Naam.
Maana yake ishara, Mwenyezi Mungu anatia baraka
Allah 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 Allah
Sana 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 sana.
Mimi leo nikiona vyombo nyumbani nikavitizama thamani yake nyumba yoyote, yani
Allah Allah
Naam.
Allah
nikatizama si chini ya riali 300 400
Sana.
Allah Allah.
ambao vyombo vimenunuliwa, ikiwa ni bakuli, ikiwa ni friji. Leo mwache mwambie mtu atoe riali 300 faja hivi ghafla, hana.
Kweli kweli, dakika amenunua pole. Naam.
Vipi vimekuja? Kwa sababu maisha ya ndoa Allah subhanahu wa ta'ala anatilia baraka na kila kitu kinaenda stage kwa stage.
Sana sana sana. Na kila mtoto anapokuja kuzaliwa anazaliwa na
Anarudi
Naris hiyo
riziki yake.
na hapo na kisa
Inshallah. Lakini inshallah katika kipindi Sheikh Saud ana kisa kizuri, lakini na kisa hiki tukiakhirisha mpaka kipindi kijacho inshallah. Naona Sheikh na Sheikh Muhammad pia inshallah taala.
hata min kisa
kwa hivyo tunawatamanisha sana jamaa.
Lakini kwa leo wasikose kutufuatilia katika kipindi kijacho.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
salam.
Istiqama TV, elimu, imani, amani.
Neema imetujia, mje mwema furahia, Allah katupe. Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao